Mheshimiwa mgeni rasmi, kata ya Makuro ina misikiti 9 ya Ijumaa ambayo inaunda umoja huu na ina jumla ya Waislamu waumini katika misikiti yote 9 ni 12,392, wanaume wakiwa 5,320 na wanawake 7,072. Miradi ya maendeleo. Tumejenga vyumba 16 vya madarasa ambayo gharama yake ni milioni 320. Huu mradi ulikuwa kuanzia 2018 hadi 20. Lakini pia tukajenga ofisi, ujenzi wa ofisi ambayo haijakamilika itagharimu milioni 21 na laki nane ambayo tumeanza kujenga 2019 hadi 20. Ununuzi wa gari aina ya Noah moja iliyogharimu milioni 22, hiyo ilinunuliwa mwaka 2020. Lakini pia kata ya Makuro tumenunua mashamba ekari 65 ambayo jumla ya thamani yake ni milioni 65 mwaka 2021 na 22. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tumenunua mashine 8 ya kusaga na kukoboa ambayo imetumia thamani ya shilingi milioni 56 ni kuanzia mwaka 2023 24. Lakini tumenunua trekta yenye thamani ya shilingi 65 mwaka huu 2024. Jumla miradi hii yote ni milioni 549 na laki nane. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa tumetekeleza miradi 6 yenye thamani hiyo hapo ambayo nimesema shilingi milioni 549 na laki nane kwa kipindi cha miaka 6.
Kwa hiyo niwapongeze kwa namna moja au nyingine uongozi wa kata ya Makuro, lakini si viongozi tu, bali niwapongeze na waumini wa kata hii ya Makuro kwa kuwa watiifu na wasikivu kwa viongozi wenu kwa yale maelekezo ambayo wanayekuelekezeni. Faida na matunda ya utiifu wenu ni kupata mashine 8 katika eneo la kata yenu. Hilo trekta liko kwa namna moja au mbili. Moja litafanya kazi ya kibiashara, si sawa? Hata wasio Waislamu watakuja hapa, wamepata huduma, hawajapata huduma. Mungu ametusihi Waislamu tuepukane na magomvi, kwa sababu magomvi yatatupelekea kupoza, na tukipoza manake nguvu yetu itapotea. Msigombane, msivurugane. Viongozi wamejitahidi, wamejipinda kwa kadiri walivyoweza. Embu tuombee kwa meneja wa TANESCO ikimpendeza, ili huduma hizi ziweze kuendelea, basi tunamuomba hivi vituo vitano, mashine 5 hizi zilizokuwekwa tayari, wiring zimeshafanywa, basi tunaomba angalau akimbize hizi huduma huku ili vituo viweze kufanya kazi. Kwa bahati nzuri, naona umefika pale, ile moja umeiona, umeme upo. Sasa ziko za namna hiyo 5 ambazo wiring tayari, kilichobakia ni kufutwa tu umeme pale, basi mambo yaende kwa kazi ya Mama Samia iweze kuendelea.
Nimeona mambo makuu hapa. Nimetembea, nimepanda trekta mwenyewe nikiwa na shehe wetu wa mkoa. Na ile trekta likalima lile pale. Jipya kabisa, 0 kilomita hilo. Tumejionea sisi wenyewe. Na haikuishia hapo tu, tukaenda kuona pia mashine, na nikaambiwa kwa niaba ya shehe wangu wa mkoa kwamba washa mashine hiyo ya kukoboa nafaka pale. Mimi mwenyewe nimewasha.
Shehe wangu wa mkoa, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Halima Dendego, maana amenileta hapa, niko kwa niaba yake mkuu wa mkoa. Naomba nitamke tu rasmi zile mashine tano zile.
Naam.
Kabla mkuu wa mkoa ajaje, lazima umeme uingie kwenye mashine zote tano hizo.
Naam. Takbir! Naam. Allahu Akbar.
Tumswalie Mtume. Kazi inaendelea Makuro sio kazi ya kawaida. Kuna watu waaminifu sana kwa Allah, wanafanya kazi kwa bidii kuwahudumia watu wa Makuro, na kazi hii kwa ajili ya Watanzania ya kubadilisha uchumi wao wenyewe bila kuwategemea watu wengine. Kazi ambayo ilifanywa hapa na ikampendeza shehe wetu wa mkoa si kazi ya kawaida. Mimi nilikuwa nasikia taarifa hii nasisimka kabisa. Hongereni sana watu wa Makuro. Wale watukufu Waislamu wa Makuro ni watu wa pekee sana, ni watu wema sana, na ni watu ambao kwa kweli kwa namna ya pekee kabisa wameendelea kutekeleza ile falsafa ya mufti wetu Dr. Abubakar Zubeir wa Tanzania, falsafa ya pekee ambao ni maono ya nchi nzima, ambayo kwa kweli anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Watu wa Makuro wamemheshimisha mufti. Ile ni jambo kubwa sana, na washukuru sana. Lakini pia mmemheshimisha sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa Ali Dendego, maana haya ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais anayataka, kuweka uchumi wa Watanzania uwe ukae sawa sawa. Kwa kweli kabisa, asanteni sana kwa kumheshimisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na washukuru mno. Lakini zaidi ya yote mmeheshimisha sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninyi kwa kufanya hili, naamini kabisa Mufti wa Tanzania akiona haya, Dr. Abubakar Zubeir atafurahi sana.